Zaidi.
Anaelewa.
Utaratibu wake sijui huwa unakuwaje.
Ehe, ya, kuna utaratibu pale.
Na wakati tunaelekea huko, bahati nzuri sana wakati tunazungumza haya tumekutana na Richard Kayombo.
Mm. Ndio.
Yeye ni mkurugenzi wa elimu ya mlipa kodi, si ndio eh?
Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi.
Yes, mkurugenzi wa huduma na elimu ya mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kwanza kabisa nataka tuanzie hapo, utaratibu wa kubadilisha hizo kadi za vyombo vya moto peke yake unagharimu pesa yote hiyo, 700,000?
Labda tu kwanza labda tu kwanza wakati tuanzie katikati, lakini nianze tu kwanza kuwasalimu wana Global TV na Radio, wasalimu wasikilizaji na watazamaji kwa kunikaribisha asubuhi ya leo kuzungumza na Watanzania kupitia chombo chenu.
Mm. Sawa.
Ndio.
Katika majukumu yetu yako mambo mengi ambayo tunayafanya, na kama mnavyofahamu tunakusanya mapato, lakini vile vile tunahusika na shughuli zingine ikiwemo masuala ya magari. Sasa masuala ya magari ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo tunavifanya, na tunatoa usajili wa magari au vyombo vya moto, lakini vile vile tuna pale ambapo ikitokea chombo cha moto kinahitajika kubadilishwa kutoka kwa mmiliki mmoja kwenda kwa mmiliki mwingine. Naomba tusisitize kwanza kwamba hapa ni sharti lazima kuhakikisha kwamba taratibu za kimkataba zinakamilika na zinafuatwa vizuri.
Okay.
Na zikishakamilika basi ile kadi itatoka kwa jina la muhusika mpya, ili sasa umiliki uhamie kwa huyo. Kwa hiyo kuna utaratibu hapo vya kufuata ambayo kwa mkataba kuna masuala ya kulipia hiyo kadi yenyewe kitu kama 20,000 hivi, lakini vile vile kuna fee kidogo kulipa kulingana na thamani ya gari ya muuziano.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo kadi huwa ni kitu kama 20,000 tu. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla kuna taratibu ambazo ni za msingi za kufuata na lazima zikamilike, ndivyo kadi umiliki wa chombo cha moto uhamie kwa mtu mwingine.
Uweze kufuata.
Yeah.
Tunakuendelea kukumbusha kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inatambua na kuthamini mchango wako wa mapato katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo unakumbushwa kuendelea kulipa kodi ya mapato kwa awamu pamoja na madeni yote ya umma kabla na mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 2021. Tuna approach leo tunavyozungumza ni tarehe 15 hivyo. Tunaelekea tarehe 31, zimebaki kama siku 16 hivi tuweze kufika tarehe 31. Sasa wajibu wako wewe kama mtoa huduma ni ukitoa huduma yoyote, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti.
Ndio. Mm.
Pamoja TRA tunajenga taifa letu. Tubaki hapa kwa faida sasa ya wasikilizaji kabla hatuja kwenda mbele katika kuendelea kwamba tunahakikisha tunataka kuwakumbusha watu endelee kulipa kodi.
Naam.
Kwa faida ya wasikilizaji wapya wa kipindi chetu, tunaomba kwanza utuambie kwanza maana na umuhimu wa kulipa kodi.
Aha, labda tu nianze na swala la kodi lenyewe.
Okay.
Mm.
Mara nyingi kodi ni jambo ambalo kidogo inaleta ukakasi kwa baadhi ya wananchi, na sio Tanzania peke yake, maeneo mengi duniani. Ndio maana tunaona hata kwenye vitabu vya imani kulikuwa na ukakasi wakasi, kama kwenye Biblia pale unakuta kuna watu waliwahi kumuuliza Yesu, je, ni halali kulipa kodi?
Mm.
Lakini ilikuwa ni swali la mtego, kujaribu kutafuta njia kama ni halali au
Ya kukwepa.
Au sio halali?
lakini bahati nzuri Yesu aliwajibu akamwambia, hebu leteni sarafu.
Mm.
Okay.
Hapa angalia kwenye sarafu kuna sura ya nani? Akasema kuna sura ya Kaisari, na Kaisari alikuwa ndio mtawala wakati huo. Basi akawaambia, ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu.
Kaisari.
Kwa
Mpe Mungu.
Mungu.
maana ya kwamba shughuli kodi kwa upande wa watawala, ili serikali iliyopo iweze kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa wananchi wake, lipa hiyo kodi.
Mm.
Lakini pia upande wa imani pia lipa kinachotakiwa.
Mm.
Kwa maana kama kwa imani zetu wengine kuna kitu inaitwa zaka. Huko unalipa zaka, huko unalipa kodi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitajika. Lakini niseme ni utaratibu tu ambao upo kidunia. Zamani hata kabla hii serikali za namna hii za siku hizi kuja, zamani ilikuwa wananchi wanachangia labda vyakula, vitu gani kutunza mfalme, na vile kuchangia kwa ajili ya watu ambao waenda vitani na kadhalika, waweze kufanikiwa labda kushinda vita na kadhalika. Siku hizi kwa sababu serikali zimekuwa za kisasa, hivi vitu vinalipwa kwa namna ya kodi. Na kodi hii maana yake inatokana na kipato ambacho mwananchi anakipata kutokana na shughuli za kiuchumi.
Ndio.
Kwa mfano, kama mtu anafanya biashara au una ajira, ile sehemu ya kipato chako inakwata na kuweza kuchangia mfuko mkuu wa serikali, ambao hatimaye serikali sasa inatumia fedha hizo kuleta maendeleo kwa jamii na kuhakikisha
Sawa.
Okay.
kwamba huduma mbalimbali ambazo mtu mmoja mmoja huwezi kuzifanya mwenyewe, basi serikali inafanya kwa ujumla kwa sisi kuchangia wote kwa pamoja. Kwa mfano, huwezi kusema utajenga barabara peke yako, huwezi kujenga hospitali yako peke yako, huwezi kujenga shule yako peke yako. Kwa hiyo ili tuweze kupata hivyo vitu, lazima wote tuchangie mahali fulani, alafu serikali iweze kutufanyia. Hapa hapa tulipo Global hapa, zamani barabara hii inayopita hapa ilikuwa ya tope kweli kweli, mnaona, mnakumbuka.
Naam.
Haya yote yanafanyika kwa sababu kuna mchango ambao kila mmoja wetu tukachangia na tukaweza kupata hizi barabara, tunaweza kupata kuunganishwa mikoa na mikoa sasa hivi na wilaya na wilaya zinaunganishwa, tunaweza kupata mawasiliano. Global TV and Radio mnapatikana kwa urahisi kwa sababu kuna vitu ambavyo serikali imewekeza katika miundombinu ya mawasiliano, ndio maana haya yote yanawezekana kwa sasa. Lakini niseme kwa ujumla, lengo lake hatimaye ni kufanya maisha ya watu yawe bora zaidi, kwa maana ya kwamba usafiri uwe mwepesi, matibabu yawepo na lakini pia yawe sehemu ya karibu, sio kwamba usafiri kilomita nyingi sana utafute matibabu, unaweza ukafia njiani.
Mm.
Mm.
Lakini vile vile elimu, unaona sasa hivi serikali inatoa elimu bure. Hayo yote yanawezekana kwa sababu kuna mchango ambao unatolewa na kila Mtanzania ili aweze kuelimisha wananchi. Na kadri unavyoelimisha wananchi, ukawa na Watanzania wengi ambao wameelimika, maana yake ni kwamba unaboresha maisha yao. Maana yake unapoongezea maarifa na uelewa wa mambo mengi, maana yake ni kwamba unajenga jamii ambayo inauelewa na hatimaye maisha bora zaidi. Kwa hiyo niseme kodi ni mchango niseme wa lazima ambao unatokana na mapato ambayo mtu anayapata.
Ndio.
Lakini ili kodi hii iweze kukusanywa, kuna haja ya kujenga uhiari.
Mm. Mm.
Haja ya kujenga uhiari kwa maana gani? Kwamba ndio maana tuko hapa, mimi kama mkurugenzi wa huduma na elimu, naelimisha ili watu wajenge uelewa wa maana ya kodi.
Mm.
Wakishajenga uelewa, mtu aweze kuilipa kwa hiari. Na ndio maana tunaambiwa kwamba pamoja na kwamba kuna sheria inasema mtu ukifungua biashara unatakiwa ndani ya siku 15 uje ujisajili upate tini. Maana yake ni kwamba uje kwa hiari yako mwenyewe
Mm.
Okay.
upate tini. Ukishapata tini, maana yake unakuwa mlipa kodi. Lakini endapo hutokuja, maana yake haujengi ule uhiari. Ndio mwisho wake sasa tunakukuta miezi 6 huna tini, manispaa wanakukuta huna leseni, kwa sababu bila tini huwezi kupata leseni.
Ndio.
Mwisho wake tunaanza kupurukushani pale, mara oh umepigwa faini, mara sijui umefungiwa duka na kadhalika na kadhalika, vitu ambavyo tutaki vitokee hivyo. Maana yake ni kwamba hujajenga ule uhiari. Kwa uhiari wa kwanza ni katika kujisajili.
Mm.
Ukishajisajili sasa unakadiriwa kodi.
Kwa kodi yako
Ukishakadiriwa basi, kwa mfano kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hao, ukishakadiriwa unalipa kodi yako kwa awamu nne, kwa maana ya kwamba mwezi wa tatu, Januari mpaka wa tatu awamu ya kwanza, mwezi wa 4 mpaka wa 6 awamu ya pili, mwezi wa 7 hadi wa 9 awamu ya tatu, wa 10 hadi wa 12 ni awamu ya 4.
mpaka sita. Okay. Okay.
Kama ambavyo sasa hivi mwezi wa 12, maana ni kwamba wale wote ambao walikadiriwa, ina maana wanatakiwa walipe kodi yao ya awamu ya 4.
Mm.
Na ndio maana ndugu mtangazaji hapo ulikuwa unatoa tangazo, tunawakumbusha wale ambao walishakadiriwa wajitokeze walipe kodi zao, kwa sababu madhara ya kutolipa kwa wakati
Mm. Mm.
Mm.
ni kwamba ikipita tarehe ya kulipa, kwa mfano tarehe 31 ikipita, kaingia tarehe 1 Januari na kuna kodi ulikuwa unatakiwa ulipe, manake inaingia adhabu na kina riba, kwa sababu ijachukuliwa kwamba hiyo pesa ya serikali ilipaswa ije
Mm. Okay.
Mm.
itumike kufanya mambo fulani fulani. Sasa wewe umekaa nayo, maana wewe unaizungusha. Kwa sababu unaizungusha, basi tunakupiga riba na adhabu.
Mm.
Sasa hiyo riba na adhabu ni pesa ambayo unahitaji ufanye mambo yako mengine.
Mm.
Kwa nini usubiri mpaka upige riba na adhabu ambayo itakupunguzia pesa yako katika mzunguko? Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha sana watu wajitokeze, walipe kodi zao kwa wakati, kwa hiari, lakini pia kwa wakati.
Okay. Watu waendelee kulipa kodi kwa wakati. Sawa, mimi nimesikia umezungumza hapa kuhusiana na wafanyabiashara wadogo na nikatamani kujua kuna akili yangu inakuja kama kuna wadogo maanake kuna wakubwa.
Kuna wakubwa pia ya.
Wakubwa pia hapo ndio.
Sasa nikataka kujua ni mnawaranki hawa kwa namna gani? Yaani kuna aina ngapi kwanza za kukusanya kodi, zikoje?
Naam.
Lakini pia utaratibu wa wa kukadiria hizo kodi zenyewe.
Kwa kukadiria. Naam, naam. Okay, wafanyabiashara wako makundi kama mawili makubwa. Wafanyabiashara wadogo ambao nitangulia kuwazungumzia, au ni wafanyabiashara ambao biashara yao ni ndogo ndogo. Na kutokana na udogo wa biashara zao, hata namna wanavyofanya biashara zao inaweza ikawa ni changamoto wao kutunza kumbukumbu muhimu za biashara. Inawezekana sana kumbukumbu anazoweza kutunza, labda amefanya manunuzi pale, anawezekana kumbukumbu ya ameuza uzaje. Unajua mali bila daftari hupotea bila habari.
Kabisa.
Kwa hiyo hata bila TRA lazima utunze kumbukumbu za biashara zako kujua nimenunua hiki, nimenunua hiki, nimeuza, nimepata kiasi gani. Lakini kuna kumbukumbu zingine inaweza ikawa ngumu kwao kuzitunza. Kwa mfano, amekodisha mkokoteni kumchukulia bidhaa kwenye duka la jumla kumletea kwake. Sometimes labda duka lake anauza pia bidhaa zingine ambazo amenunua mayai, trei za mayai kwa jirani hapa ambaye anafuga kuku, anauza mayai, amenunua mchicha anaweka hapo. Inaweza ikawa vigumu kutunza hizo kumbukumbu za vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na ugumu huo, huyo mfanyabiashara halazimiki kutengeneza mahesabu kwa ajili ya kukotoa kodi. Yeye tunafanya mazungumzo naye, wewe unategemea kufanya mauzo kiasi gani labda kwa siku, kwa mwezi na kwa mwaka, inaweza kama makadirio ya mauzo ni kiasi gani. Sasa hayo makadirio yanatokana na mazungumzo yetu, yanatupa kipimo kwamba huyu anaangukia kwenye kundi hili. Kwa hiyo kundi la kwanza kabisa, kiwango cha chini kabisa kinaanzia 100,000, ambayo 100,000 hiyo inalipa kwa awamu nne kama nilivyosema, robo ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
Na nne.
Unaona? Ukitoka hapo unaenda kwenye awamu ya ndani, kundi la pili, kwenye level ya pili ambayo ni 250,000, alafu inapanda kulingana na ukubwa wa biashara yako. Kwa hiyo kwa mfano kwa biashara ndogo kabisa kabisa ndio huwa 100,000. Kwa hiyo inaweza ikapanda kulingana na ukubwa wa biashara yako, na wakati mwingine lazima kuja kutembea biashara kujiridhisha kwamba hii inaangukia wapi. Na hili linahusu wafanyabiashara wenye mauzo kwa mwaka yanayoanzia milioni 4.
Niangukia kwenye kundi gani? Okay.
Mtu yeyote ambaye mauzo yake kwa mwaka hayafiki milioni 4, huyu hastahili kulipa kodi. Na ndio maana unakuta kama wenzetu wale wa machinga walikuwa wanapata vitambulisho au tunachukulia kwamba wako chini ya milioni 4. Lakini pia lazima uwe na anwani maalum inayotambulisha mahali unakofanyia biashara. Maana unaweza unajua mtu anauza swali lingine, mbona machinga wengine, lakini ana anwani inayotambulisha kwamba tukienda mahali fulani tunamkuta kwenye mlango fulani. Sio kwamba mtu unamkuta leo hapa alafu kesho hayupo. Kwa hiyo ni vigumu kufanya kazi na huyu kama mfanyabiashara. Kwa hiyo pia hilo la anwani nayo ni swala la msingi sana. Lakini sasa nimesema kuanzia milioni 4. Ninaishia wapi? Najua ni swali linalofuata. Mwisho wa anayekuwa mfanyabiashara mdogo ambao anaenda kwa staili hiyo ni mpaka kwa mauzo ya milioni 4 hadi milioni 100 kwa mwaka, sio kwa mwezi. Alafu pia nifafanue kwamba mara nyingi watu wanachanganya mauzo na mtaji. Haya ni mauzo, sio mtaji. Unaweza kuwa na mtaji mdogo lakini una mzunguko mkubwa sana katika manunuzi, mauzo yako. Kwa mfano chukulia tu mtu ambaye ana ka location kake kazuri tu, anauza labda chips na kuku. Anaweza kawa na mtaji wa shilingi 300,000 tu, lakini anauza sana. Anauza, ananunua, anauza, ananunua, anauza, ananunua. Anaweza kawa na mauzo makubwa sana kuliko mtu mwingine labda mwenye duka ambalo labda anauza vitu viwili vitatu baada ya masaa matatu na kadhalika. Kwa hiyo ni mauzo kwa mwaka.
Okay.
Tunachukulia kwamba kwa wastani ni mauzo kama ya shilingi 10,000 na kuendelea kwa siku, ukitoa siku za wiki na siku kuu, inampa picha kwamba huyu mtu ni mkubwa. Lakini pia kama ana mauzo zaidi ya shilingi milioni 100 kwa mwaka, huyu anaingia sasa kwenye kundi lingine la wafanyabiashara ambao ni wakati, lakini ambaye zaidi atakuwa ni wakubwa zaidi pia. Kwa hiyo huyu anatakiwa atengeneze mahesabu. Unaona, huyu hadi milioni 100 hatakiwi kutengeneza, halazimiki kutengeneza mahesabu, lakini akipenda anaweza akatengeneza, lakini halazimiki. Kwa 100 kwenda juu lazima atengeneze mahesabu, hesabu inayoonyesha manunuzi yake, gharama za uendeshaji, halafu na faida yake. Kwa hiyo kodi atatozwa kutokana na faida aliyoipata kwenye biashara. Ndio maana tunasisitiza sana watu watunze kumbukumbu.
Okay.
Ukitunza kumbukumbu huna ugomvi na Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu kumbukumbu zinajieleza zenyewe, zinatuwezesha kukotoa kodi inayostahili na inalipwa kwa haki pasipo na sababu yoyote. Na ndio maana tunaposisitiza kwamba Wanaostahili kuwa na mashine za FD wawe nazo, ni nyenzo mojawapo ya kutunza kumbukumbu. Kwa mauzo yako yatawa yanaonekana kwenye mashine yako, lakini pia kwenye mfumo wetu kule risiti pia zinakuwa zinaonekana, tunajua mauzo yako ni kiasi gani. Ikifika wakati wa kukadiria, wala tubishane.
Mm.
Hesabu zako zinajisoma zenyewe pale, kila kitu kinakuwa wazi. Lakini usipotoa risiti, maana yake ni kwamba unatunyima nafasi ya
Sawa sawa.
Mm.
kukadiria kodi kwa haki. Maanake kwanza unaweza ukaipunja serikali, lakini pia unaweza ukasababisha tukatokea mambo mengine ambayo hayastahili.
Ukapunjwa wewe. Mm.
Exactly. Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta watu wanakaa na uoga tu wa kutunza kumbukumbu au kutotoa risiti.
Mm.
Kumbe angetengeneza taarifa zake vizuri, unaweza kukuta kama amepata hasara, hulipi kodi yoyote.
Mm.
Unaona?
Sawa. Sasa tukisalia hapo, labda unaweza ukatueleza aina mbalimbali za kodi ambazo zinatozwa na TRA.
Naam.
Mm.
Kodi ziko za aina nyingi. Nianze kabisa na kodi ya mapato ambayo nimeizungumzia hapo mwanzo.
Mm.
Kodi ya mapato inatokana na mapato unayopata.
Umezungumzia mwanzo, okay.
Nimezungumzia wale wanaokadiriwa ambao ni wadogo, milioni 4 hadi milioni 100 ambao wanakadiriwa kulingana na mauzo yake. Lakini ukiachia mbali kodi ya mapato na wale wengine milioni 100 kwenda juu, wale wanatozwa kutokana na faida walioipata.
Okay.
Lakini zipo kodi za aina nyingine. Kuna kodi ya ongezeko la thamani VAT, nadhani mnaisikia sana,
Okay.
Mm.
Okay, yeah.
ambacho kiwango chake kwa Tanzania ni 18%.
18.
Kodi ya VAT au kodi ya ongezeko la thamani ni tunaita kodi ya mlaji.
Mm.
Kodi ya mlaji kwa sababu kwa mfano ukisajiliwa kama una mauzo yako ni milioni 100 na kwenda juu, ni lazima ujisajili kwenye VAT. Na unajisajili kwa sababu gani? Unajisajili ili uwe kama wakala wa serikali wa kukusanya hiyo kodi. Hiyo kodi haulipi wewe.
Mm.
Wewe unakusanya kwa niaba ya serikali, wewe ni wakala.
Ya serikali. Ah, okay.
Na ndio maana wewe ukifanya manunuzi yako, sina unalipa VAT, unatunza kumbukumbu zako.
Mm. Yeah.
Alafu watu wakinunua vitu kwako wanalipa VAT. Ina maana umepokea VAT.
Sawa.
Kwa hiyo mwisho wa mwezi ukifika, unapewa siku 20 kwa mwezi unaofuata, tarehe 1 hadi tarehe 20, kuandaa mahesabu yako ili ulete TRA ambayo yanaonyesha kama wewe katika manunuzi yako umelipa VAT nyingi zaidi kuliko uliyopokea katika mauzo yako, ina maana unastahili kurejesha.
Mm.
Kwa hiyo serikali inafanyaje?
Mm.
Inakulipa. Maana wewe umelipa VAT zaidi na lakini umepokea chache.
Mm.
Lakini endapo hesabu zako zinaonyesha kwamba umepokea VAT nyingi kuliko uliotumia kwenye manunuzi yako, ina maana wewe inabidi uilipe serikali hiyo tofauti, kwa sababu ile VAT anayelipa ni yule mlaji aliyenunua kile kitu, au ndio maana wewe unarudishiwa kwa sababu wewe sio mtumiaji wa mwisho.
Mm.
Ndio maana ukizidi wewe unarudishiwa ile ambayo imezidi.
Sawa.
Na tarehe yake ya mwisho kulipa VAT na kuleta marejesho ni tarehe 20 ya kila mwezi. Leo tuko tarehe 15. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana VAT ya mwezi wa 11, tarehe yake ya mwisho kisha ameleta return zile pamoja na kulipa ni tarehe 20 ya mwezi huu
Mm. Tarehe 20. Mm.
Oh, 12.
wa 12.
Kwa hiyo bado siku 5 mbele.
Kwa wale ambao wanahusika kupitia Global TV na Radio wana siku 5 tu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini changamoto pia ambayo tunahamasisha mapema, kwa sababu watu wanasubiri siku ya mwisho. Na siku ya mwisho ukisubiri, wote tukijazana pale inakuwa changamoto.
Mm. Kuna foleni.
Huwezi kutoboa.
Hata barabara zetu hizi zikipanuliwa, barabara yetu kwa mfano hii ya Sinza imepanuliwa na double road, lakini tukileta magari yote kwa wakati mmoja yakaingia barabarani, hatutotembea.
Mm. Naam. Kuna jam pale itakuwepo.
Kwa hiyo kila mtu anapita kwa wakati wake, wengine anapita asubuhi, wengine baadaye, wengine mchana. Kwa hiyo tunaomba sana watu wasisubiri tarehe 20 kwa sababu itakuwa ni siku inakuwa ya mwisho.
Mm.
Kwa hiyo wanao tarehe 1 hadi tarehe 20.
Mm.
Tuwapendeje jamani?
Mm.
Siku 20 zote umepewa za kutekeleza wajibu wako pasipo kusukumana.
Mm.
Kwa kusubiri dakika ya mwisho changamoto zitajitokeza.
Kumekuwa na changamoto pia katika ukadiriaji wa mapato. Wengine wanadai kwamba ukadiriaji wa mtu ambaye anatakiwa kulipa kodi, hasa kwa wafanyabiashara.
Naam. Naam.
Wengine wanadai mitaji yao inakuwa ni midogo zaidi, tofauti na kodi ambazo mnakwenda kuwakadiria kama Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nataka tufahamu kwanza, utaratibu wa ukadiriaji huu wa hizi kodi umekaaje? Yaani unaonaje huyu mtu anastahili kulipa kodi hii?
Na ndio maana nimesema pale mwanzo kwamba kodi haitozwi kutokana na mtaji. Kodi inatozwa kutokana na faida au mzunguko wa mauzo.
Na faida. Mm.
Ndio maana pale nimesema tofauti, kuna aina mbili za walipa kodi. Kuna hao wadogo ambao tunawakadiria kulingana na mazungumzo tunazungumza nao, wanaweza kuwa na mtaji mdogo. Kwa mfano, hapa mfano mdogo sana, mdogo sana.
Mm. Mm.
Nadhani wote tunafahamu kuna sehemu moja inaitwa American Chips. Mnaifahamu?
Hii ya Kinondoni.
Mhm.
Huyu mtu pale anaweza kawa na mtaji mdogo, lakini nature ya biashara yake, kwa sababu ya mahali alipo na aina ya watu anaowahudumia, anaweza kawa na mzunguko mkubwa zaidi kuliko hata mtu mwenye duka.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo mtaji sio kigezo cha ukubwa wa biashara. Maana unaweza kuwa na mzunguko mkubwa zaidi kuliko mtu ambaye ana mtaji mkubwa. Kwa hiyo tunaangalia mauzo, sio mtaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba makadirio, yale makadirio kwa wafanyabiashara wadogo inategemea na interview tunayoifanya na wewe wakati wa kukadiria. Lakini hatuishii hapo. Tunalazimika pia kutembelea biashara ya kujiridhisha. Wakati mwingine tunapata malalamiko, na hasa haya ambao wanalalamika kwamba labda amekadiriwa kikubwa kuliko biashara yake ilivyo. Tunatembelea kujiridhisha, ili lengo ya serikali sio kumuonea mfanyabiashara, ni kukusanya kodi ya haki.
Mm.
Hata kwenye matamko kwenye vitabu vya imani anaambia kodi inabidi iwe ya haki.
Mm.
Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais pia alitupa maagizo wakati alipoapishwa tu akasema hataki kodi ya dhuluma.
Ya dhuluma ya.
Kwa hiyo sasa hatustahili kutoza kodi ya dhuluma, tunastahili kutoza kodi ile ambayo ni halisi, inayotokana na kipato halisi cha wafanyabiashara. Vinginevyo ukitoza endelea, unaona, lakini ukitoza kwa haki basi itakuwa iko vizuri.
Yeah. Sawa, na umuhimu wa mwezi wa 12, mwezi Disemba katika ukusanyaji wa kodi ni nini?
Naam. Mwezi wa Disemba ni mwezi muhimu sana kwetu.
Mm. Mm.
Kwanza ni mwezi ambao wa robo ya mwisho katika mwaka kikalenda.
Mm. Mm.
Kwa maana yake ni kwamba wafanyabiashara wote ambao mauzo yao ambao wanalipa kodi zao kwa awamu, ina maana hii ni awamu ya mwisho ambayo lazima walipe.
Mm.
Na mwisho tunachofika mwezi huu huwa tunachukua juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu waweze kulipa mapema, tukitambua kwamba huu ni mwezi pia wenye sikukuu, watu wengine wanasafiri. Kwa tunahamasisha watu waje walipe mapema kabla hawajasafiri, lakini pia wahakikishe kwamba wasije kaingia kwenye matatizo ifikapo Januari. Lakini tunakumbuka kwamba Januari pia kuna majukumu mengine, kwa hiyo
Okay.
Yeah.
tukiwahamasisha walipe mapema ilikuwa vizuri. Lakini pia ni mwezi ambao hata sisi katika ukusanyaji tajeti yetu ya makusanyo inakuwa ni kubwa kuliko miezi mingine yoyote. Lakini pia ni mwezi muhimu kwa sababu kuna biashara au baadhi ya makampuni ambao ratiba yao ya kufunga mwaka inaishia Desemba, tofauti na ilivyo mwaka wetu wa kifedha ambao unaishia Juni. Kwa hiyo na wenyewe ni muhimu kwa sababu wale wanaofunga mwaka wao mwezi Desemba ni vizuri wakatekeleza wajibu wao kabla mwezi haujaisha, ili wasipate matatizo mwaka unapoanza. Kwa hiyo ndio maana mwezi huu ni muhimu sana. Lakini pia mwezi huu una tarehe zile mahususi ambazo zinakuwa kila mwezi, kama ambavyo nimetaja tarehe 20 ya VAT, hiyo ni kila mwezi na yenyewe tunaikumbushia.
Mm.
Kwa wale ambao wanalipa kodi, wanasema kodi za zuio ikiwemo kodi za ajira, tarehe yake imeshapita, huwa ni tarehe 7 ya kila mwezi,
Mm.
Mm.
ambayo naamini kwamba waajiri wote watakuwa wamefanya hivyo tarehe 7 ili wasiingie kwenye matatizo.
Okay.
Lakini kuna ile kodi inatokana na uendezaji ufundi stadi SDL, na yenyewe huwa ni tarehe 7, na naamini kwamba wengi wametekeleza wajibu wao.
Mm.
Wale ambao hawajafanya hivyo tunawakumbusha wahakikishe wanatekeleza hilo, wasije wakaingia kwenye matatizo wakichelewa sana. Lakini pia kuna baadhi ya wafanyabiashara wanakuwa na malimbikizo ya kodi ya nyuma, inawezekana hakuweza kulipa kwa wakati fulani kwa sababu ya msingi. Kama ambavyo unafahamu sasa hivi watu wanakaa na walipa kodi kuwasikiliza pale wana tatizo.
Mm.
Tumeweka utaratibu, hatufungi biashara ya mtu, bali kama ana changamoto anakuja tunazungumza. Kama anashindwa kulipa kwa sababu ya msingi yenye mashiko, tunaweka naye utaratibu wa kulipa kwamba bwana, kodi yako hii ya deni inabidi utailipa kwa utaratibu kutokana na uwezo wako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hao nao tunawakumbusha katika kipindi hiki kwamba tafadhali mkataba ulioweka utekeleze, maana usipoutekeleza, maana ukiuvunja, maana kama wanatusukuma tuingie kwenye mambo ya adhabu ambayo sio mazuri sana.
Mm. Mm.
Sawa, mi nataka kufahamu kuna mifumo ya kielektroniki ambayo TRA inatumia katika kukusanya mapato na kodi kutoka kwa wafanyabiashara pengine na watu ambao wanastahili kulipa kodi. Lakini kuna mifumo mingine ambayo unasikia kuna watu wanajitajiri, kuna watu wanajikadiria kodi. Nataka nifahamu ufanisi wake ukoje, kwa sababu sisi tunaamini Tanzania kuna watu kibao wengi kidogo wana changamoto katika kutumia mifumo hii ya kielektroniki.
Naam.
Ufanisi wake hii umekaaje?
Yeah, niseme mifumo ni eneo moja ambalo limetusaidia sana kupunguza usumbufu. Unakumbuka nianza katika mifumo ya malipo tu. Zamani ukitaka kulipa kodi kwanza unakuja unakadiriwa. Ukishakadiriwa unaenda benki, unatoa hela, alafu unaenda kulipa kwenye akaunti, Unapewa slip alafu unaileta TRA enzi hizo.
Mm. Mm.
Unaileta slip TRA.
Kulikuwa na msururu pale.
Alafu mtu anachukua ile slip anaposti kwenye akaunti yako ya kodi kuonyesha kwamba umelipa kodi. Sasa hii utaratibu huu ulikuwa unaweza kuchukua si siku moja.
Mm.
Lakini pia kulikuwa na hatari ya makosa ya kibinadamu, lakini pia ucheleweshaji. Na hata hiyo pesa ilikuwa ikishaingia kwenye akaunti ya TRA kwenye benki mojawapo, alafu bado tunatafuta muda baadaye inahamishwa kwenda kwenye akaunti ya serikali benki kuu. Utaratibu huu ulikuwa na mapungufu makubwa sana na unasababisha ucheleweshaji na makosa ya kibinadamu na mambo mengine chungu nzima. La sasa tulichokufanya mojawapo ya katika mifumo yetu, tuna mfumo unamrahisishia mlipa kodi kulipa kodi zake. Kwa mfano, kama umeshakadiriwa, unafahamu kodi yako ya kulipa, unaingia tu kwenye kompyuta yako ukiwa ofisini kwako, unafanya malipo, unapo kwanza unajisajili kufanya malipo, ukishafanya malipo kwa wakati huo huo TRA inakuwa imejua umelipa na wewe mwenyewe upata taarifa kama umeshalipa, na malipo hayo hayakai tena kwenye benki, yanaenda moja kwa moja kwenye mfuko mkuu wa serikali, Benki Kuu, ndani ya dakika chache sana. Sasa mojawapo ya faida ni kwamba inakupunguzia muda wa kwanza kuhangaika kufanya malipo na kadhalika na kadhalika. Inaondoa makosa ya kibinadamu, lakini pia inaipa serikali uwezo wa kujua kiasi gani kimekusanywa kila dakika. Kwa serikali pale wanaweza kujua kabisa, Wizara ya Fedha wanaweza kujua kiasi gani kipo katika kapo la serikali muda huu. Ni inarahisishia serikali kupanga matumizi kulingana na kile ambacho kimeweza kupatikana. Kwa hiyo imerahisisha. Huo ni mfumo mmoja wapo. Mfumo wa pili, nadhani mmesikia sana tumezungumza masuala ya EFD, EFD, EFD. Zamani tulikuwa tunatumia risiti za mkono. Mtu anakuja dukani kwako, ananunua bidhaa, anampa risiti ya mkono. Ulikuwa na hiari ya kutoa risiti ya mkono au kutotoa. Tukatoka hapo tukaenda kwenye mambo ya cash register. Cash register, mtu anabonyeza pale anakupa risiti yako. Lakini bado kulikuwa na changamoto, pamoja na kwamba elektroniki, lakini changamoto iliyokuwepo ni kwamba ile risiti bado ilikuwa na mfumo wa EFD ambao umeunganishwa moja kwa moja na mifumo yetu. Kwa kuwa umeunganisha mifumo yetu moja kwa moja, maana ni kwamba kila mauzo unayoyafanya risiti ikifyatuka tu pale, sisi kwetu kule tunaona. Kwa hiyo ikifika wakati wa makadirio hatubishane. Zamani kulikuwa na ubishani. Unasema mimi nimeuza kidogo, mimi nimeuza 100,000 tu, mimi nimeonewa.
Nimeonewa. Mm.
Lakini sasa tunasema EFD ni shahidi mwaminifu kwetu na kwako wewe, ili usipunjwe, serikali isipunjwe, lakini pia usionewe.
Mm.
Ndio maana tunasisitiza risiti za EFD zitolewe. Lakini mbaya zaidi, kama ni mfanyabiashara ambaye amesajiliwa kwa VAT, nakumbuka nimesema VAT analipa mlaji.
Mm. Mm. Vipi? Analipa mlaji.
Endapo hujatoa risiti na umeuza bidhaa na ina VAT, maana ni kwamba 18% umekula. Unaona hapo?
Ah.
Unakuwa umeidhulumu serikali. Na unaweza ukafikiri umeidhulumu serikali, lakini umedhulumu sisi wote wananchi. Kwa sababu 18% ambayo ni ya serikali, ni halali kabisa ya serikali, ina maana umetunyima barabara, umetunyima hospitali, umetunyima elimu, umetunyima mambo chungu nzima. Unaweza ukafikiri risiti moja hiyo ulikosa kutoa risiti umekosesha serikali. Sasa wangapi hawatoi hizo risiti? Wanaweza kuwa wawili, watatu, wanne, watano, wakifika 100, watu 1000 hawajatoa risiti, alafu ina VAT, ina maana hao wote wamekula ya VAT. Lakini na wewe ndugu mwananchi, kama hujachukua risiti, umeshiriki kufanya hiyo dhuluma na umeshiriki kutenda hiyo dhambi ya kutochukua, kusababisha kodi iliwe badala ya kwenda kutumika katika matumizi mengine. Kwa hiyo ni mfumo wa pili huo.
Bado kuna mm.
Mfumo wa tatu, kuna mfumo wa uondoshaji mizigo bandarini.
Ah, okay.
Zamani ilikuwa kuna sehemu inaitwa long room zamani, bado kuna jengo ambalo inaitwa long room pale. Ulikuwa ukipata labda umeagiza kagari kako, anatoka na nyaraka yako, anatafuta mtu wa clearing and forwarding, anaanza kwenda dirisha kwa dirisha kwenye counter. Kulikuwa na counter kadhaa pale. Sasa ilikuwa ni mtu unaenda dirisha moja lingine lingine mpaka kamilike, ikitoka hapo fomu hizo tena zinaenda bandarini, kama kuna swala TBS wanaenda huko na kadhalika. Ilikuwa ni usumbufu sana. Siku hizi unaona kwa tu ofisini kwako, zile nyaraka zako ulizonazo unaziwasilisha kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tunaziona, hakuna mtu yote anaingilia. Alafu inafanywa kazi, unakadiriwa, unapata taarifa kwenye mfumo wako moja kwa moja. Kama isipokuwa stage ya kulipa, unaenda kufanya malipo. Ukishafanya malipo, mambo mengine yanaendelea, ukaguzi wa gari, alafu gari linatoka. Hiyo kitu inaweza kufanyika ndani ya muda mfupi sana, tofauti na zamani ambao ulikuwa unaenda mguu kwa mguu kufanya hayo mambo yote. Kwa hiyo ni mifumo ambayo imesaidia. Lakini pia kuna mfumo mwingine ambao umekuja hivi karibuni mwaka jana kama mnakumbuka.
Ndio.
Kuna kitu inaitwa e-filing. E-filing, zamani zile marejesho ya kodi ilikuwa mtu anajaza makaratasi mafomu kibao, ifika tarehe unayaleta TRA. Sasa hivi una haja ya kuja TRA, unaingia kwenye mfumo unafanya tu mambo yako pale, sisi tunaona tunaendelea na maisha. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tumeyafanya. Lakini lingine ambalo la hivi karibuni kama mnakumbuka, mwaka huu mwezi wa 7 wa 8, tumeanzisha ulipaji wa kodi za majengo kwa njia ya mtandao, kupitia manunuzi ya umeme.
Ndio.
Kitu ambacho kileta usumbufu, kilikuwa kinaleta usumbufu sana. Mtu anakuja kulipa 10,000, unahangaika. Pili, kama ana tini, je, amekadiriwa? Kama amekadiriwa, je, amelipa? Tunamwezesha na kumrahisishia, kumkumbusha aweze kulipa.
Sawa sawa.
Unaona? Lakini la tatu, kama amelipa na je, kama ana mashine ya FD au kama anastahili, je, anayo? Na kama anayo, anaitumia sawa sawa, anatoa risiti? Na kama anatoa risiti, anatoa risiti kwa usahihi? Hapo tunayangalia. Lakini hili pia limetokana na ukweli kwamba tunapokuwa na njia zingine za tulikuwa tunatumia kwa zamani, seminar, wengine hawapati muda wa kuja kwenye seminar. Kwa hiyo unapofuata kwenye biashara zake, unapata nafasi ya kuzungumza naye katika eneo lake, unaangalia uhalisia wa biashara yake, lakini vile vile unapata nafasi ya kupata mrejesho kutoka kwake, kwa sababu anakuambia uhalisia wa mazingira yake ya biashara ambayo inaweza kuwa tofauti na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo kwenye mkutano wa ujumla kwenye seminar, mwingine sio wepesi wa kufunguka kusema ya kwao binafsi, unaona.
Yeah, wengine wapenda wafuate private pale.
Kwa hiyo hili zoezi limesaidia sana, lakini pia limetusaidia sana kuongeza idadi ya walipa kodi, hasa wale ambao tumekuta walikuwa hawajajisajili, na tumepea ukaribu nao, kwa sababu mwanzoni walikuwa walifikiri kwamba tunakuja kwa vurugu, tunakuja kuchukua adhabu nini nini.
Nice.
Hapana, walikuta kwamba tunakuja kirafiki na tunawashauri tu yale makosa madogo madogo walionayo wanayarekebisha, kama kujisajili anajisajili, kama hajalipa tunamwezesha kulipa pasipo na usumbufu wowote. Kwa hiyo imeongeza ukaribu na TRA ili zoezi la mlango kwa mlango.
Sawa sawa. Sasa tumalize kwenye wito wako kwa makundi mawili. Kwanza kwa walipa kodi wenyewe na wananchi kwa ujumla. Wito wako ni nini?
Wito wangu kwanza kwa walipa kodi, kwanza wale ambao wamekadiriwa walipe kodi zao mapema, hasa awamu hii ya 4 mwezi wa Desemba, walipe mapema, wasisubiri mwishoni, tukitarajia kwamba Januari kuna majukumu mengine, watoto warudi shule.
Ndio.
Fanyeni hima, mlipe mapema, sio kupata mzigo mwingine mwezi Januari. Lakini pia kwa wale ambao wanauza bidhaa na wana risiti za EFD, tafadhali toweni risiti za EFD. Maana kutotoa risiti za EFD adhabu yake sio nzuri sana.
Ndio.
Ni kati ya milioni 3 hadi milioni 4.5. Hii ni adhabu kubwa, na si lengo ya serikali kukupiga adhabu. Imeweka adhabu hizi kukufanya uogope kufanya makosa, kwa sababu kupiga milioni 3 ni hela nyingi. Lakini pia kwa wananchi ambao wanunua bidhaa, dai risiti katika kila manunuzi. Maana usipodai risiti, maana kama nilivyosema, unajidhulumu mwenyewe na unadhulumu nchi yako mwenyewe. Na adhabu ya kutodai risiti, ukikutwa na bidhaa ambazo umenunua hujadai risiti, adhabu yake ni 30,000 hadi milioni 1.5. Sasa hatutaki tufikishane
Okay.
Sasa kazi ni kwako kudai
huko.
Kazi ni kwako, kudai risiti.
risiti au kuacha.
Yes.
Huyo ni Richard Kayombo, mkurugenzi wa elimu na huduma ya mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tumezungumza naye vitu vingi. Nafikiri maswali mengi walikuwa wakiuliza watu hapa umekwisha kuyajibu. Umetoa ufafanuzi kuhusiana na kodi ya majengo, lakini pia ulitoa ufafanuzi kuhusiana na swali la machinga analipa kodi au halipi kodi. Kwa hiyo maelezo yako tayari tukawa tumepata majibu. Sawa? Wengine tuwashukuru. Asante Kevin Paul, asante George Jombi, asante Benjamin Musika, Agi Bibienjo, George Jombi, sijaona Magumba. Asante sana Anosiata Tinya kutoka Marekani, yuko USA, MC Mapesa, Benjamin Musika nimekusoma. Johnson Kafanabo anasema msalimie Richard Kayombo. Anasema niseme Johnson Kafanabo amsalimie. Haya, mimi nimefikisha.
Asante sana, asante sana.
Tunakushukuru sana kutoka TRA Bwana Richard Kayombo. Na hapa ni nyumbani, karibu tena wakati mwingine.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Asante sana.
Remnant Academy inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni kinara kwa ufundishaji kwa njia ya teknolojia kupitia kompyuta na iPad. Shule ina online library, mazingira mazuri ya kujifunzia na eneo kubwa la michezo kwa kuendeleza vipaji vya watoto. Pia shule imeshika nafasi ya 6 kiwilaya katika kundi lake, wilaya ya Ilala. Shule iko Tabata Relini Mataa na Kibaha shule iko maili 1 mkabala na ofisi za NIDA. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Tabata na Kibaha au kupitia website ya shule au wasiliana nasi kupitia 0628 007876 au 0625 695113 na 0754 423098. Instagram Remnant Schools Tanzania.